Shida ni ati umenibo hadi appetite ya kukula imeisha.
But ukweli unauma. But ukweli unauma, si kwetu hivyo.
Si okay, sikatai ni ukweli.
Unajiita church girl na unavaa hizo mavitu kwa mkono uko na, kwani wewe ni shetani?
Hizi ni za kuwa mzalendo huo huoni wa Kenya.
Mzalendo wa wapi? Si usikize.
What the?
Si usikize naongea.
Ah, sikia vile unaongea, like tunakaa tu tutakuwa tuna makasoro mingi huko, ma misunderstandings huko mbele.
Ah ah. Si makasoro, so listen, learn to listen. Learn to listen.
You learn to listen to others and what they feel.
Yeah, nimekusikiza.
Wewe wacha kusikizwa peke yako, unataka kusikizwa peke yako.
Nimekusikiza, nimekusikiza. Sikiza, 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 sikiza.
Utanisikiza kama bado unaingilia dressing yangu?
I'm a man. Unanielewa?
You're a man.
Yeah, so unafaa unisikize.
Unafanya kazi wapi?
Mi ndo kusema. Hata nikiweka huko kwa nyumba, mi ndo kusema.
Yeah, unafanya kazi wapi?
Like nilikuwa nimeplan nitapata mtu understanding, mtu romantic, mtu mwenye atanielewa, but si mtu wa kuniweka hapa na kunitusitusi by the way.
Okay, romantic unaweza enda Europe.
Utaniongelesha vibaya. No, you are being rude.
Sijakuita vibaya.
No, utaniongelesha vibaya.
Hello everyone, my name is Dylan Ryan from Nairobi. I'm 20 years old. I'm an actor. I like dancing and a passionate model. I'm the current Mr. Railways 2022-2023. And nimekuja hapa Perfect Match kutafuta dem ameiva, dem ako amejibeba kiasi kote, like I mean ako na haga tu fiti, then ako na tumanyonyo kiasi, yeah. Alafu pia ni mrembo. I do prefer mademu wako na makeup kiasi, yeah. And pia anajua kuvaa pia. Nataka demu ambaye ana work, by the way. Sitaki demu ananitegemea sana. Nataka tu ile tunagawanya majukumu ya kinyumbani, yeah. And I hope nitapata dem kama huyo. Hi, mambo.
Poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Faith.
Faith.
Faith Wambui Mogaya.
Ningeshangaa uko na jina moja kaa kiu.
Ah.
Anyway, karibu kwa date. Kuna food hapa. Unaweza kujibamba tukiongea.
Asante.
Yeah.
So what's your name?
My name is Dylan.
Dylan. Nice name.
Yeah. Yeah.
Dylan who?
Dylan Ryan. Yeah, also from Nairobi.
Nairobi where?
Ngong Road.
Okay.
Yeah, I hope unajua huko.
Yeah.
Yeah, okay. I hope unajua ni nini like umekuja kufanya huku.
Yeah, nimekuja kutafuta like a boy. Like boy tunaweza vibe. Sitaki mtu like mwenye atakuwa controlling. Like a boy mwenye atakuwa like my best friend.
Okay.
Tunaweza piga udaku na yeye.
Okay. Kwangu mimi nili expect ukikuja una look nice. Your dress code ijanibamba.
Okay.
Umekuja kaa church girl. Hujaeka your nywele poa. By the way, napenda dem ako like anaka smart. Yeah, dem ambaye ana like mnasema kushuka.
Yeah.
Yeah, like that one. Sitaki like dem anakaka waru.
Oh, okay. Sorry to disappoint you, but okay.
Continue.
It's welcome. So, first, oh, uko mcute. Mungu alitake time yake kukuumba. So you are cute, but dready, piercings, hazijani nice. You know, si poa. Like kwa Bible, it's si poa.
Sasa umeweza kuleta stories za Bible and dreads na piercing zinatoka wapi?
Okay, pole.
And by the way, wewe ndo demu wa kwanza like nimemeet na wewe.
Si kwa Bible.
Unasema hizo stuff zote, I don't know, dread, sijui piercing. Juu siku hizi maboys upierce, wengine hadi ushuka two lines hizo. Then yeah.
Sikatai, like we are in 21st century, but kwa Bible si poa bado in tradition. Sasa nikikupeleka home, daddy yako like, sasa huyu ni nani umeleta ama umeleta demu mwenzako kwa nyumba? Tutakuwa tunashare stocking.
So
Oh shit.
sorry. Unamaanisha like uko sana into church, but okay, ni poa, but mambo na dreads and piercing, like it's normal.
Yeah. Mhm.
I don't know kama uko village kwenyu imefika and stories za kushare stock, like kudo dread and kusuka wewe like a dem kama dem ni different na mimi. Mimi I go naenda retouch here and kusema mambo na piercing, si ati nina pierce every day kila time tu wewe ukienda retouch, I mean ukienda kusuka, I mean kushuka, hadi mimi niende kupierce.
Mhm.
So ni kitu ina do once and kupierce ni like inafanya like mtu tu pia akae fiti, like huwezi ukaa kienyeji yenyeji hivi, una get?
Sikatai, but you are a man. Like ingekuwa ni dem ingekuwa sawa.
Yeah, but nowadays hadi maboy upierce, like hadi wengine uvaa kidemu upost, so like wewe unakaa tu kienyeji, like sikuget kwanza.
Mhm.
Mi naona like tukikaa hatutaelewana juu uko na demands mingi ambazo hata hazieleweki.
Mhm.
Yeah, and like unakaa tu mshamba huko pale ulitoka, like mi like sijabambika.
Okay, I'm sorry to disappoint, but that's who I am. Hivyo ndo niko, nimelelewa hivyo.
Sasa pia unajifanya pia ukulagi, so wewe ukule tukiongea ama unajifanya wewe ni
Nimeshiba.
ati umeshiba?
Mm.
Ai, mdem, na vile umekuja na njaa hivyo.
Okay.
In fact unge take your time kwanza, unajua unakuja date, unafaa ujiangalie kwa mirror the way unakaa juu hakuna mtu anaweza, siku hizi hakuna mtu anataka demu ambaye hata hajielewi.
Si ati sijielewi, it's that I have my own boundaries.
Okay, hebu niambie your boundaries uko nazo. One.
Boundaries, like I want a man tunaweza enda naye church. Si mwanaume like hata ukipeleka kwa msee, like kwa my parents wako like, wow, unajua kuchagua, ni presentable, ako poa tu, like ako na tu standards.
Mapenzi ni ya watu wawili.
Okay.
So like which means like tukiagree hapa ni tukitoka huko nje kama tumependana, I think hadi ma parents wakisema vipi, always wanasemaga love win. I mean love wins, right?
Mhm.
So usijali nini watakaosema as long as sisi tumependana. But hapo kwa church girl and mambo na kanisa, inakaa ngumu kiasi. Uye uko cute but story na kanisa hapo
Okay.
si, okay, sipendi dem church girl cause kwanza before mlale utakuwa unasoma tu ma Bible, sijui ati to fast, una get?
Yeah.
Mi hadi like sio comfortable na yenyewe.
Okay. It's your choice.
Yeah. Okay, ni sawa, but kula. Kwani unaogopa chakula?
Hapana, it's like no. Okay.
Nimekubo na nini?
Yeah. Juu uko na expectations mingi zenye like siwezi. Like you want me to change and I can't. Siwezi. That's who I am.
Siwezi nataka uchange, but na try like ku correct ama kukushow like unajua wewe unakaa like watu wa 19s huko, the way ukaa like ubehave, but wewe like ni kama hujajua like kama nowadays world imekuwa like imekuwa more developed kuliko kitambo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kitambo ingekuwa maybe mtu kufanya venye anafanya ni vibaya, like inakuwa ni vibaya, but sasa Huku unakuja unaniambia I don't know, sipendi mtu ako pierce, sijui sitaki mtu ako na madread, hadi mimi nakushangaa. Juu watu huko nje siku hizi wanafanya hizo hizo zote.
But you don't have to do what others are doing. You must be you.
I'm me. That's why nimefanya and hakuna mtu ameni advise kuweka earrings, hakuna mtu ameni advise kuweka dread, ni mimi mwenyewe nimedecide.
Okay, and so that's also my point too. Si mimi like si mtu ameniambia kaa kienyeji, kaa mshamba, ni mimi.
Kwanza ulikuwa unataka boy like anakaa aje? Tuanzie hapo.
Boy. Boy, mcute. Mcute. Ako na beards. Msee hajaunga sana. Yeah.
Sasa hizo ni qualification ambazo boy ako nazo unataka. But mimi na I'm sorry to say this, but zile mi nataka wewe hauna hata moja. Okay, mi nataka demu wako like kuna vitu naangalia kwa dem. Kwanza nataka demu wako na haga. Hebu kwanza uamke nione ka uko nayo. Ai, hebu geuka hivi.
That's me.
Tena nipe 360. Ai zi.
Anyways, I'm proud.
Unakaa bro,
I'm proud to be who I am. Si naka bro.
but unakaa bro.
Haina shida. I'm very proud. Like najimanage.
Proud of what?
Proud of myself, my body.
Uko na body?
Yeah.
Which body?
This body.
Ai,
Mm-hmm.
keti tu juu mimi sioni kitu yoyote hapo unasema eti you are proud of. Juu mi nataka demu ako na manyonyo zile kubwa.
Oh.
Ah, but sasa wewe
Niko flat.
flat.
Sorry to disappoint.
Yani like hadi nikaa na wewe itakaa like niko na bro juu. Naweza shika tu hivi nashangaa nashika vitu ambazo hata zieleweki. Kwanza mademu wako na miwani ni watiaji hadi kwa madha zao.
By the way, unajua unafaa uni appreciate juu nimelipia hii ndo nikuone.
Ai, sasa ungeacha.
Eh, nimelipia nikuone. Anyways.
Ungeacha. Okay. Ili si must ungeacha.
Mi hadi ushani bo. Like you're so rude, so disrespectful.
Ah, we kwenda huko juu sasa like hizo vitu zako nasema mimi sizielewi.
Sawa.
Then like una bore tu hadi ukikaa tu hivi.
Acha we kula like nalipa bill ama nitalipa?
Ha, acha hizo. Cheza chini.
I just want to go because ushani bo.
Sasa umeniita,
Oh, ni wewe uliniita, si mimi nilikuita.
acha hizo. Kula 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 kula, maliza food tuende. Shida ni nini? Si but ukweli unauma.
Shida ni ati umenibo. Hadi appetite ya kukula imeisha.
But ukweli unauma, si kwetu hivyo.
Si okay, sikatai ni ukweli.
Unajiita church girl na unavaa hizo mavitu kwa mkono uko na, kwani wewe ni shetani?
Hizi ni za kuwa mzalendo, huo huoni wa Kenya.
Mzalendo wa wapi? Na hizo zingine?
Ni hivyo tu.
Wewe ni mzalendo wa wapi? Wewe ni Kenya ama ni wa wapi? Juu hizo zingine hata sielewi ni za wapi. Mzalendo wa wapi?
Sasa vitu zangu zinakuumia nini? Si ni zangu.
Ah ah, haziniumi but wewe unasema sijui uko church girl because mimi venye najua ma church girl,
Si umesema mimi ni mshamba? Kwani mshamba?
mimi najua ma church girl. Kwanza ukiniambia wewe ni church girl, si suspect uko na hizo za mkono. Suspect uko umepierce huko hadi mapua. Like kama ni church girl, unaingia bafuni, unatoka, unadunga remisi yako.
Nani alisema church girl havai kuvaa hizi?
Hakuna anything, hakuna anything, hakuna anything.
Nani alisema?
Okay, mbona uvae?
Si ni ziko tu.
Ziko za nini? Okay, niambie the meaning of hizo zote apart from mzalendo. Yeah, na hiyo nyingine
Hizi si za urembo.
unaonyesha nini urembo?
Like I don't do makeups. I like being natural.
Ay.
So I have to
Okay, mbona upendi kufanya makeup basi by the way? Juu umeleta hiyo topic, niambie mbona upendi kufanya makeup?
Hivyo tu.
Haiwezi kuwa ni hivyo tu. Lazima kuna kitu kiko.
Nitaharibu natural beauty yangu yenye Mungu alinipea.
Hivyo ndo unafundishwa?
Hadi ushanibo.
Ah, kwenda huko.
Bye.
Unakaa tu mandazi.
Sawa, asante.
Ah, huyu ana bo.
Karibu.
Church girl pelekea huko kwenu.
Eh, naelekea kijana.
Huyu demu amekuja hapa, nilikuwa na expect demu akikuja date amekuja amevaa poa, but yeye ananikujia amekuja tu sijui hiyo nguo sijui hadi ameitoa wapi. Anakuja na kitu iko na patches patches ka like ka nyoka hadi amzeze like, alafu anakuja ananiambia ati yeye ni church girl. Church girl wa wapi na mapias kwa mapua. Alafu mimi nili expect demu akikuja hapa ni demu ameweza like ako na haga kwanza, amezunguka tu hapa na ka flat screen. Chapati ya jana ile hadi unaweza vunja hivi ikakatika ile inafanya kwasha. Huyu demu ni vipi? Hapa anakuja niletea ma attitude zake hata sizielewi. Ami amenibore na aende tu the way ameenda. Sioni kama naweza enda na date nyingine na yeye juu amenibore kabisa.
So, nimekuwa disappointed. Boy ni mcute, but like ni mcute lakini attitude zake haziendanishi na venye anakaa. And then ako rude, like ni kaa ana mock mtu cause ananidis na mwili yangu and I'm perfect the way I am. So and then anasema mi ni church girl na sifai kuvaa hizi vitu. Nani alisema church girl hafai kuvaa hizi vitu? Sijui imeandikwa wapi, but another date with him, it's a no. A very big no, cause amenibo ya ukweli.
Hey, mambo?
Poa.
Unaitwa?
Matilda.
Oh, Matilda. Umetoka kuuzia wapi? Anyway, karibu chakula.
Uza. Uzazi.
Like, okay. Umekuja date na skati fupi.
Mm. Mm-hmm.
Okay, mi kwanza ukikuja hivyo au nikiwa na mademu wako hivyo analeteaga karakta nyingine ya
Yeah.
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 Ya kaumala fulani like kama unauza mahali. Like unakaa wewe ni mali ya umma.
Mm. Mimi hivi ndo napenda kukaa. This is now Matilda.
Oh.
Yeah.
Anyway.
Meet Matilda.
Matilda from?
Waithaka.
Oh, Ithaka tu hapa hapa.
Mm.
Okay. So umekuja date ulikuwa unataka chali anakaa aje?
Mimi, I'm into that nigga like type of guys. Like those guys with that rap sheet, you know?
Mhm.
Kitu kaa hiyo. Like if you vibe with such hizo, hiyo ndo type yangu mimi.
Like okay, sija ku understand.
Mm.
Mm.
Okay, me, I like blacks.
Oh.
Yeah, that's my preference.
Mhm.
But if we vibe, we vibe. But my preference, I like blacks.
Oh, like okay, I mean, mbona mnapenda maboy wako black? I don't know, sijui like ni secret gani behind iko huko ambayo hatujui juu madem mostly ni eti nataka dem, I mean nataka chali ako black.
Mm.
So kama unataka chali ako black na si tuende wapi?
Si hivyo hadi like me, I prefer blacks juu according to all the series I've been watching, like yeah, like napenda vile how huwa wana they treat like their girlfriends and stuff.
Oh, series.
Like it's different from how Kenyan guys, like they're different from Kenyan guys. Kenyan guys wako na mchezo mingi if you ask me.
Okay, umeshawahi date before?
Yeah?
Umeshawahi date before?
Yeah, definitely.
Ulikuwa na date chali anakaa aje?
He was tall, he was dark, he was handsome and everything.
Aha. Aha. Kwani mimi siko tall?
Yeah, what do you wanna know?
Mimi si tall.
Yeah. No, I think I'm taller than you.
Unasema oh, tall ile hiyo nyingine. Ama ni tall gani unaongelea?
Mm. Si ni tall kawaida height.
Oh, ya kawaida ya height.
Mm.
Unajua maboys wako na tall mingi, sasa ni wewe uko specific.
I'm specific, it's the height.
So mi na like ukiniona hivi siwezi kukutreat ama unasema aje juu sikuelewi, unasema anataka sijui chalia ananitreat. Mi nakaa siwezi kukutreat.
Like kuna ile treatment blacks huwa wanapeana na mi personally sijai bado pata mtu mwenye ananitreat hivyo.
Ati? Hebu okay, niambie unataka kutreatiwa aje? Wewe kama wewe.
Actually, I can't explain it.
Sasa mtu ataelewa aje like utreatiwe aje? For example, nataka kukutreat the way unasema.
So like already vile nishakwambia, like I like black guys, those type of vibe, like ungekuwa usha relate.
But black na treatment ni vitu mbili tofauti. Yes, naweza kuwa black, I mean naweza kuwa black na sikutreat. Yes, naweza kukutreat na siko black, light skin. So ni vitu mbili tofauti. Hebu kuwa specific and
Like foreigners basi acha niweke hivyo.
foreigners.
Yeah.
Sasa kama ni foreigners, mbona umekuja hapa?
Like
Nimekuita date, mi ni wa huku. So what
I'm just trying to vibe. Wewe hukunisikiza mara ya kwanza nilikwambia aje? Like me, my preference is foreigners and black guys. But if we vibe, we vibe.
so ulikuja date ukijua mtu like the dude ako hapo ni like ni yeye ni foreigner.
Nikijuaje?
Like ulikuja date ukijua mtu ambaye amekuita date ni foreigner.
Zii.
Na sasa mbona umekuja?
Huu ni radi.
And
Nimekwambia if we vibe, we vibe. Si lazima ukuwe black, but my preference is black. I like blacks. That's my preference.
okay, nimekuelewa, lakini problem inakuja hapa.
Nini uelewi? Aha.
Mimi nataka kuelewa hiyo unasema umesema foreigner.
Mm.
Yeah, like unataka foreigner and umekuja date, ndo mimi nauliza swali, ulivyokuja date ulikuwa unajua na meet foreigner ama ulikuwa na meet nani?
Nilikuwa najua na meet just
Una meet anybody.
anybody. Yeah.
So kwa hivyo hiyo mambo na foreigner na hizo stuff zingine ni by the way tu.
Yeah, exactly. Now you get me. Yeah, sasa hii ndio we are on the same page.
Confused element, eh?
Yeah, you are confused.
Ni wewe uko confused, si mimi.
Ni wewe ulikuwa confused, nimekwambia like my preference napenda blacks, but if we vibe we vibe. Like sitachagua kwa let's say you are a Kenyan.
Mhm.
Sitachagua ka tuta vibe tuta vibe, but I prefer blacks.
So wewe unaona tukivibe?
Hmm?
Wewe unaona tukivibe?
So far si vile, but the date is still young.
Oh, that's nice.
Mm-hmm.
So, okay, mimi nimekuelewa venye tu umesema, though sijakupata hivyo, but next time ukikuja date, tafuta dinnerware.
What?
Dinnerware. Hii unakuja nayo hii ni usherati.
Mm.
Eh.
Najua hata vile ulikuwa unakuja huku huku unachagua mwenye unakuja kukatia.
Mhm. Na ingekuwa maybe okay, nilikuwa sichagui mtu nakatia, but nimekuja kutafuta dem ambaye nitakwenda naye home.
Na kwani
So wewe unaitwa aje date unavaa kiuasherati? Kwani wewe ni nani?
ati mi ni nani?
I mean, sitaki kuita hiyo jina nyingine, sitaki kuita jina nyingine.
We ni nani? We ni nani kwanza? We ni nani kwanza unaniambia vile kuhusu vile navaa ndo tumeanza kuongea saa hii?
Si unataka umekuja ili utafute boy, like mtu wa kudate naye.
Si hadi wewe umekuja kutafuta dem.
Sasa lakini mimi nataka like hiyo venye umevaa mimi hainibambi.
Kwa nini?
Like unakuja aje unavaa kitu short, then alafu unakuja sijui unakuja tu
Najua kama unataka dem ama kama unataka kitu uchaguangi.
na unajua sasa lazima nichague demu mrembo, demu ameweza hadi nikienda kwa mabeshte zangu.
Na si ungeenda utafute mahali pengine basi wache kuwaste time hapa.
Sasa ndio maana nimekuita wewe hapa ndio nikuone tuongee, lakini sasa wewe unajifanya wewe ni kichwa ngumu.
Yeah. Na umeconclude aje?
Bado naendelea kukuangalia tu tabia zako, but unakaa tu na tabia ngumu.
Najua pia si lazima kwa sababu mi I don't force issues.
Ai, sasa unaletea maringo zako hapa.
Kwa sababu mi kitu ya kwanza ni huwezi ingilia my dress code. Like no one can tell me how I wear as long as my parents are appreciative.
Nikuite huko like nikutoe huko kote nikulipie chakula yangu alafu nakuja unaongea shit the way unataka.
Uh-uh, si hivyo. This was a request. Wewe ndo kwanza umeanza na mabadbad unaingilia vile nimevaa.
Sikuingili, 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 sikuingili kitu na try kukushow like hivyo si venye mtu kuja date.
Like wewe nimekuingilia at any point.
First date
So unanifunza.
si tunakufunza, nataka ujue venye watu huvaa ukikuja date.
Kwani unadhani this is my first date?
The first date.
Oh, mbona
Unaniambia aje vile nafaa kuvaa on my first date?
mbona unaniletea character za hoyo? Unakaa tu kaho fulani.
Ah.
Sasa kama hii si first date yako, okay. Naweza uliza swali?
Mm-hmm.
Body count zako ni ngapi?
That's confidential. Why should I tell you? As who?
Your boyfriend bana.
Bado hata hatujaanza kudate.
We, ai, sasa nataka kusema niko na haraka. Okay, ni swali
Yeah, uko na maraka.
nimekuuliza tu swali but haufai kujibu hivyo. Nilikuwa nataka unijibu the way
Aje. Hapana. Wewe ndio unaiweka vibaya. Like ungefaa kuniuliza, are you comfortable the way you're dressing or anything? Like ukiniambia, oh, unakaa ho, that all that shit.
like sasa
Like I make sense. You are cold instead of like making your point.
but wajua
Kwani hujai kutana na mademu wamejivaa hivi?
sawa wanavaa inakuwa allowed, yes it's allowed, lakini si first date ya kwanza.
This is your first time.
Unajua hata for example nakupeleka home kwetu saa hizi day one unamboga unavaa like nguo zinafika huku like zimekukava kila mahali, so mi nili expect unakuja kaa dinner wear, unakuwa allowed kucover, like, I mean kucover huku, ukiamua kucover huku hivi achia, inakuwa allowed. Ukiamua ku I mean ukiamua kucover huku chini achia, like ikue somehow like unakaa poa, but sasa unakuja na kitu kimefika huku juu ya mapaja surely.
Sasa nikuulize nafaa kuvaa aje ndo nikubambe?
Okay, mimi napenda demu ambaye anavaa tu ka dress kake kwa date, first date that is.
Mhm.
Yeah. Then like hizi vitu za huku.
Dress inafika wapi? Juu apparently uko na shida na kusikia.
Yeah, okay. I mean ndefu kiasi. Kuna zile zimetoka za kisasa like za mademu naonaga huko IG wanadungia at least inakaa tu fine.
Na sasa kama mimi hii ndo inanibamba, nikuulize kama hii ndo inanibamba, are we dating on your terms or on both our terms?
Then na high heels. Wewe unanikujia na maboots. Unakuja na boots kwa date. Tunarekebishana.
Ah, hapo si kurekebishana. You're trying to change me. You're trying to change who I am.
Tunarekebishana. I'm not trying to change you. I'm not trying to change you.
Juu unaniambia vile nafaa kuvaa. Mi hadi sijaingilia your whole vibe and all.
Au juu hakuna place unaweza nitoa makosa. Wapi? Niambie moja. One. One.
Sipendi watu wanavaa all white.
Ai. Wewe unakaa kienyeji. Umetoka wapi?
Ati nakaa kienyeji. Look who's talking.
Mimi ni malaika hujui. Like mbona ati white white like what white like wewe unakaa kienyeji juu sasa hutaki boy anavaa white.
What? Ati kienyeji. Ah, you've made my day sasa hapo. Wa kienyeji.
Okay, hii ndo swag. Like ulikuwa unataka nivae aje?
Guy, hebu msikie.
Ulikuwa unataka nivae aje? Aya, niambie ulikuwa unataka nivae aje? Nikuvalie suti kama uko uende ofisi ama
Exactly, si unaona mimi siwezi kuambia vile unafaa kuvaa. Wewe unaniambia kaa nani vile nafaa kuvaa.
ninakwambia like nimekuita date na ukakubali, si ndio?
Aha.
So nili expect unakuja umedress poa. Umedress poa.
Kwani sikai poa?
Ukai poa, unakaa umetoka kulala. Hii nini? Hii nini?
So ni opinion yako ama yangu kudecide kenye nafaa kuvaa?
Hii nini? Ah, hiyo nini? Unakuja na vitu za manyoya. Hizi za kulala hizi.
It's a fluffy sweater.
Ah, mimi sijui hizo ni zenu. Sasa lakini nili expect uvae. Hata kama utavaa hizo stuff zako, vaa kitu mzuri.
Unajua mi hadi ushanibore kwa sababu sielewi what's your deal.
Attractive. Hakuna cha kukubon kwa kichwa, yes.
First umekuja unaanza kuingilia vibe yangu ya vile navaa, unaniita kienyeji, what the?
Like napenda dem. Usikize. Si usikize naongea.
Ah, sikia vile unaongea, like tunakaa tu tutakuwa tuna makasoro mingi huko, ma misunderstandings huko mbele.
Ah ah. Si makasoro, so listen, learn to listen. Learn to listen.
You learn to listen to others and what they feel.
Yeah, nimekusikiza.
Wewe wacha kusikizwa peke yako, unataka kusikizwa peke yako.
Nimekusikiza, nimekusikiza. Ju. Sikiza, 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 sikiza.
Utanisikiza kaa bado unaingilia dressing yangu.
I'm a man. Unanielewa?
You're a man.
Yeah, so unafaa unisikize.
Unafanya kazi wapi?
Mi ndo kusema. Hata nikiweka huko kwa nyumba, mi ndo kusema.
Yeah, unafanya kazi wapi? Ah.
Yeah, so kwa kichwa na like okay, umekaa poa, napenda mademu wako na hizo braids. Yes, makeup, yeah, napenda mademu wako na makeup, uko fine, lakini huku kwingine, hebu fanya hivi. Ai, zi. Yo.
Kuna?
Mm-mm. Nataka dem anafanya hivi, not hivi.
Sa, what do you mean?
Nataka dem ako na hizi.
Oh, Sami sina.
Yeah. I wanna katu Pastor Mackenzie.
Oh, you're so unappreciative.
Ai, So uka appreciate huko kwenu.
Wow. Mbona umeniita kama kazi yako ni kuniongelesha vibaya sincerely? Mbona umeniita kienyeji?
In short umenipatia tu vibes za kienyeji. The way tumevaa. So hadi nimejuta kukuita hapa, umeniharibia pesa yangu na kuletea chakula hapa kila kitu.
Si umalize hii chakula.
Ai, hii ni pesa mingi, ona huyu.
Ai, pesa ngapi?
Ai, una mbona nitupanisha hivyo?
Kwanza hadi nimekuita mahali unafanya kazi hujaniambia.
Ah, kwenda zako huko.
Kaji work.
Ah, enda huko basi.
Man, pesa za Worldcoin.
Mimi nakusaidia, angalia umdem. Umdem namsaidia, angalia.
Wapi?
Ako na manja umdem.
Honestly, today's date has been a flunk for me on my side. Like, sidhani kama nimebahatika kupata my other half. This boy at first vile nilifika hapa, we were just talking well, so I thought everything was gonna go well. But anyway, you never know, appearances can cheat. Never judge a book by the cover. So for me, I would not like to go on another date with him, definitely. No.
First ni huyu demu amekuja. Hajanibamba. Hiyo ni kitu ya kwanza. Amenikujia na vitu ambazo hata siku expect. Juu nili expect anakuja na dinner ya. Anakuja na vitu zimefika huku. Alafu huyu demu anabonga kizungu mingi na anakaa tu kienyeji, anapata tu vibes za kienyeji. Like sielewi rada yake ni gani, sijui ni kienyeji wapi. Hao ni wale Wajaluo wa huko hivyo, amekuja Nairobi jana. Alafu anakuja ananipangia the way anataka kufanya. Ameniharibia hadi pesa yangu, nampatia pesa kwa anataka kunitupanisha chakula yangu. Huko Turkana kuna watu wanalala njaa, yeye anakuja anatupanisha the way anataka. Hajanibamba na siwezi enda dating yeye na yeye.
Hi.
Hey. Nipe 360 basi. Naka fine, thank you. Karibu.
Thank you.
Naitwa nani?
Naitwa Maya.
Maya, wow. Jina nzuri.
Naweza kula, niko njaa.
Ai, ndio, kwani umekuja kukula tu hapa?
Hai, kwani what are you coming to do?
Si hadi unajiintroduce kwanza ndio.
Okay, sawa basi. Naitwa Maya.
Aha.
Eh, nini ingine unataka kujua?
Unatoka wapi?
Natoka Kawangware.
Are you a student?
No, I'm not a student.
Oh, hiyo ni fine. So yeah, you can now.
Okay.
So
I'm
I'm Dylan.
Dylan.
Yeah, from Ngong Road. Yeah, and nimekuja hapa kutafuta my perfect match.
Lazima kuwe perfect. Japo kwa perfect.
Lazima, ni lazima. Ni lazima akuwe perfect. Juu sitaki kupeleka mtu nyumbani ama dem nyumbani then niko zile za mbona nilimleta, like nianze kujiquestion mwenyewe, but nataka like hata kama si perfect but anajaribu.
So wewe ukiambiwa define perfect, unaweza sema aje? Perfect by you inamaanisha?
Okay, sijui perfect namaanisha aje. Ebu niambie, juu umeniuliza niambie.
Sasa
Mimi sijui, okay, mimi sijui. So najua, okay, najua unajua. Ebu niambie wewe perfect una understand aje?
mi sijui perfect by wewe unataka aje.
Sasa unauliza swali hata wewe hujui.
Sasa wewe ndio unafaa uniambie juu umeniambia unataka mtu perfect.
Tayari nimekuambia, okay, naweza kuelezea mtu ambaye nataka ile perfect yangu nataka, naweza kuelezea, but sasa wewe umeniuliza like na understand aje perfect, right?
Yeah. Eh, sijui umesema unataka mtu perfect. Personally mimi sitaki mtu perfect.
Sasa wewe si perfect?
So mi siwezi sema mi ni perfect. Hakuna mtu anakuanga perfect.
Yeah, okay, na understand si hiyo perfect kabisa, but at least ni perfect.
Okay, so unataka mtu anakaaje?
Like nataka dem, hebu fanya hivi. Oh. Nataka dem anajua kupika. Yeah, dem Ana apply makeup.
Mhm.
Yeah. Nataka dem akona tu maziwa kiasi.
Maziwa.
Eh, sasa usitake nielezee vitu mingi na unajua nini namaanisha.
Maziwa meaning? Ah. Okay, ni sawa, endelea, endelea.
Eh, alafu nataka like dem amejibeba.
So umeniambia nizunguke 360. Niambie.
Like wewe ni 1GB pole, lakini unakaa tu 1GB, like unakaa kama ulichongwa hivi, alafu hiyo time unatushwa huko chini ulifanya tu ile hivi ukapigwa kiba.
Okay. Okay, so umeniita hapa ukuje kunitusi. So okay, umeniita hapa ukuje unitusi, si ndio?
Sorry, I'm just saying, like I'm just saying, like si I'm like si mean hizo vitu nasema.
Mm. No, by the way, hawezi anza kujudge mtu according to body type yake.
Sija kujudge, madam. Ai,
Umeniambia nimechongwa na kasi aje.
like nakutolea example, like the way unakaa, like unakaa okay. Okay, anyway, uko fine. Kwanza nimependa like the way uko na sura ndogo, unakaa tu kama mtoi, like haina different nilikuwa nimelala na mtoi, then ka hairstyle on point.
Okay, I'll take that as a compliment.
Like uko fiti, lakini hapo kwa sport shoes na date, kwani umekuja kukimbia huku?
Mm. Okay. So,
Kwani umekuja kukimbia?
ulikuwa unataka nivae aje?
Unavaa heels.
Na kama sipendi heels, kama mi si mtu wa kuvaa heels.
Kuna hizo viatu sijui, I don't know ni rubbers ama ni hizo not rubbers ambazo okay, mi sijui viatu za mademu ukaa, but zinakaa like ziko na kitu moja hivi kwa kidole, like inakaa hivi, I mean kwa mguu hapo mbele iko na kakitu hivi.
Nivae rubbers. Sandals.
I don't know mi inaitwa aje, but zinakaa like zime upgrade, si zile za kijijini huko kwenu.
Sasa mimi leo nimevaa trouser. Siwezi vaa trouser na hizo viatu. Si trouser inaendana na sport shoe.
Lakini sasa madam, kwa nguo, I mean kwa,
Na usiniite madam, don't madam me daddy.
okay, ni sawa, msupa super S, like kwa shuraki yote umeona tu ni sports, I mean sport shoes.
Mm. Kwanza ushaamua ati sport?
Ah, we kwenda huko.
Sport?
I mean, yeah, like umeona tu hizo viatu za kunani za kutuvalia.
Sport shoes. Mm. Okay, apart from could you describe physically, hakuna kitu ingine imekubamba?
Ni by the way, your lips, oh, unakaa tu a snack.
Okay, asante, but sijui kwa aje unanipea mixed vibes. Mara umependa hii, mara umehate hii.
Ah, like na try kukuonyesha venye umeweza, alafu pia na kutoa makosa, like hizo vitu ili next kuje like umevaa hivyo.
Mm. Next, so you want us to go to a second date?
I don't know, sijui itaishia wapi, mimi sijui.
Okay.
Yeah, so like next time ukiitwa date hata kama na mtu mwingine, try I mean try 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 try.
Mm. So nisivae sport shoes.
Ah, sport shoes amkuja kutukimbilia huku. Unaona kuna field wapi?
Okay, now I know. Now I know basi.
Kuna field wapi?
Okay, sawa, sahi sasa najua sitavaa sport shoes next time.
Eh, alafu umeweza, si hauko vibaya. Unajua watu slim, I mean watu slim is a man.
Mm. Unajua by the way watu petite ndio wako market sahi.
Ah, we kwenda huko. By the way, unajua watu wameoa huku nje wanacheat na watu petite.
Si ndio, si exactly ndio maana nasema sisi ndio tuko market sahi.
Ai, we kwenda huko basi. Okay, mi sitaki like what, ah ah.
Okay, so umeanza kunitusi.
Siko rude. Tafadhali, siko rude.
No. By the way, huwezi niita hapa ukuje uanze kunitusi.
Okay, by the way, mimi huongea hivyo.
No. Okay.
Yeah, like okay.
Inaonekana basi sikuelewi venye unaongea, but personally umeweza kunipea vibes za mtu rude.
Maybe tume meet day one, ndio maana tunataka kujuana.
Mm.
So hii ni character moja niko nayo.
Mhm.
Like sipendi demu anishautie.
Okay, so nataka tu nielewe voice yangu time unaniambia nimevaa sport shoes, sijui nimechongwa, sijui ati kama vile
Kama vile mamake Yesu alifanya. Mamake Yesu alifanya.
mimi si mama Yesu. Unaona mama Yesu hapa? Ah ah.
Ndio maana nataka sasa dem ana character kaa zake.
Mm.
Like hana maneno.
Na sasa si basi uende Jerusalem, enda Jericho utawapata.
Hata si unaona
Sasa sisi tuko Kenya, bro.
Jericho ndo wewe, auoni?
Unataka watu nakaa sijui Mary Jesus, sijui what what what. Hao watu wako Jerusalem, Jericho huko.
Ah.
Hapa ni Kenya.
By the way, unaenda church?
Welcome to Kenya. Ah, mimi siendangi church.
Na unataka date?
Kwani una date church ama una date?
Ah, okay, pia dem unafaa pia hata unajua verses za Bible kiasi. Hadi inakusaidia wewe hadi ukilala unaomba.
Mm. Huko church sasa ndo kuna tunajifanya sana venye ameokoka nini nini, na hapo nje ndo na watu break. Sisi ndio
Sasa nao si what break nje alafu uko kanisani ujifanye umeokoka.
so ndio kanisa nijifanye nimeokoka. Siwezi enda kanisa nijifanye nimeokoka, bro, juu yako.
Okay, but Huwezi fanya vitu juu yangu.
Mbona nikufurahishe? Mbona nikufurahishe?
See, I'm your man.
You're not my man. Since when?
Okay. Okay. Damn, what the fuck? Sawa, you are not, but tumekuja ile like tuongee. But unajua ulikuwa unaniconfuse by the way.
Niko na convince.
Sana. Lakini sasa naona sasa unatoka kwa like vitu zinaanza like zina unfold tu zenyewe. Sielewi, but tutajua tu the way itakuwa, but pia unafaa ujisaidie kwa maombi.
Okay. Maombi si mbaya.
Sasa na pia kanisa.
Kwenda church haimaanishi ati siombi.
Na pia sika like okay, mimi nataka dem ambaye hata okay, uendi church but pia story na God unajua.
Bado naomba.
Yeah, nataka dem ako hivyo.
Okay, mimi nishakwambia siendi church. What else do you want? Mimi siwezi fanya kitu nikufurahisha.
Kwa nini?
Nisikudanganye. I'm not here to please any man.
But tuki agree maybe and like nikiona maybe tunaweza enda nao home. Huwezi fanya anything kunifurahisha?
Okay, mimi hapo kukufurahisha hapana. Juu itakuwa like ni kama mimi ni slave wako.
No, si slave, but like unanipatia vitu na unanifanyia vitu ambazo sijaifanyiwa huko nje. Unajua usiponifurahisha mimi nitaona tu mali zingine huko nje then niende niruke nazo.
Oh, so you are the cheating type. Nyinyi ndio wenye hamwezi settle na demu mmoja.
Sasa kama haunisatisfied, like haunifanyii vitu nataka kunifurahisha, like kunifurahisha si ati nikuweke ngoma nichezee.
Nani
No, like
Okay, define kufurahisha yako. Unataka kufurahishwa aje?
kufurahisha nataka like hivi nimefika home.
Mwambia dem, Vaska tunafika hapa babe. Ana Vaska tunafika hapa.
Ah,
Babe, funga nywele hii style. Hivyo ndio unataka.
zi acha hizo.
Eh.
Like sinaongea. Nasema hivi, nataka dem hata nikifika kwa nyumba hivi, ai babe, like kaha kiasi, ameshanifungua viatu.
Oh, romantic.
Like
Ungesema basi.
by the way ni Mswahili, like niko na Uswahili mwingi. I'm from Coast, so don't worry. So hiyo yeah.
Huh? You're from Coast na nasikia ka accent ya Kikuyu hapo mahali.
Mi si Mkikuyu.
Uko sure?
Aya, kwani mi si Mkikuyu.
Bro, watu si wajinga, watu si wajinga bro.
Mi si Mkikuyu, kwanza kama Mkikuyu.
Wewe si Mkikuyu.
Mi si Mkikuyu.
Okay, sawa tuendelee tu basi nitakuonyesha mahali Kikuyu yako inaingililia.
Okay, nimekaa na Wakikuyu but mi si Mkikuyu. Honestly. Yeah, mi si Mkikuyu.
Okay, so what tribe are you?
I'm Taita. Ni nini? So the way tunakaa. Mali safi.
Okay, ati mali safi.
Fine, thank you. Toa.
Bro, bro.
Wapi? Sema. Sema.
Venye amefunga kamba ya kiatu. Wewe unachongoa na sport shoes zangu, angalia kamba yako ya kiatu.
Ai, wewe kwenda ni sikiza. Ai, sasa kama za kiatu si uangalie hata kiatu yenyewe. Kiatu ya bei kali.
Okay, kiatu umejaribu, umejaribu si mbaya sana.
Sasa nimejaribu. Hebu unaweza gusa pia by the way.
Ah, sitaki, umejaribu tu.
4000.
Tuseme tu uko tu hapo.
Yako ni ngapi?
Acha nikwambie, first time nimeingia hapo ulikuwa unakaa mtu cute, mtu mwenye si ndio nasema the first time nimeingia hapa ulikuwa unakaa mtu cute, mtu like mtu reasonable, mtu unajua kitu anasema.
By the way, wewe umeingia. Wewe umeingia, si mimi. Oh, wewe umeingia.
But the moment umeanza kuongea, umenifail.
Ah.
Hiyo sura yako by the way.
By the way, acha nikwambie the way ulivyoingia. Mimi nilikuwa najua ni bibi ya pastor.
What? Nakaa bibi ya pastor.
Ai.
Ah. Okay, as I was saying, ulikuwa unanifurahisha, ulikuwa umeanza kunibamba. But the moment umeanza kuongea umenibore.
Nini imekuboa?
Sijui ni accent, sijui ni venye unaongea, hata sijui hata ili basi ungepatiana mwili yako, upe mtu mwingine akuje tu nayo instead of wewe.
So siongee vizuri?
Ah ah, hujanibamba venye unaongea.
Ni kuongea ama Kiswahili nasema matamshi.
Eh, kwanza pia wewe ni muongo, unadanganya ati wewe ni Mtaita, ati unaishi Coast na bro, kwanza unasema Suze. Suze, umesikia mtoto mwingine anasema Suze.
Guy, oye. Mimi ni Mtaita. Okay, acha nikupatie ka history kidogo kangu. Nilikuja huku Nairobi, nikakaa na Wakikuyu, wakanifundisha hiyo. Okay, mi ni ile
So unaona imeenda. So unaona?
hiyo imeenda.
So unaona? Kwa sababu ulikuwa unadanganya, si ndio?
Mimi ni yule mtu ni okay, niko rahisi sana kushika nani zetu aje tribe za watu hizo venye wanaongea.
Oh, una learn languages haraka.
Yeah, like mi niko hivyo. So nilivyokuja nikapatana na Wakikuyu, so wakanifundisha hiyo lugha yao. But umeona mostly naongea Kiswahili.
But bro, mimi sijui nikwambie, sijui nikuwa tribalism, but sipendi wa Kikuyu.
Mimi si Mkikuyu, ona huyu.
Ah, unanipea vibes za Mkikuyu, what's the difference?
Na kupata kwani Wakikuyu si watu?
Okay, hata wataita basi siwapendi, usiweze kujitetea.
Ah, hadi mimi sikupendi.
Hata mimi sikutaki.
Wewe mdemu wake surely. Unataka nini?
Mimi nataka, I want a Luo man. Unaona? Mtu atanipeleka.
Utawezana na venye si atakupasua. Ai, Luo, unawezana Luo man? Unaweza kuhandle? Acha ujinga. Utakufa kabla ya siku zako, mimi nakwambia.
Okay, mi nataka Luo man, si ati because ati wanakuanga good in bed ama anything else.
Sasa hiyo ya bedi wote wamesema.
Anapenda, si wewe umesema wananipasua au umesema nini?
Oh, sija specify kitu.
Okay, bro, mi si mtoto, najua maana ya kupasuliwa, unaona?
Ai,
So, mi nasema I want a Luo man, mtu mwenye anaweza ni treat like that baby girl I am.
tunaweza kutreat hata sisi Wataita na Wakikuyu.
Hawezi. Hawezi. Mfano niambia nimechongwa chongwa, sijui nakaa aje.
But unakaa fine.
Umeniambia hapa sasa hivi nimechongwa chongwa, sijui nakaa sijui nini.
Oh, ni venye acha tu. Unaweza kasirika. Na sitaki ukasirike.
Wewe nikasirishe tu basi, nikasirishe tu.
Hata hao wengine hatujaenda hivyo sawa. So na try kubond na wewe but
So far unaonaje?
eh? Hakuna movement yote nimemake bado. Sijafikiria hivyo sana but ni
Ulisema unataka mtu perfect, so unaonaje?
yeah, I'm too perfect. Unajua kupika by the way?
Kupika najua kupika.
Unajua kupika chakula gani?
Anything, pilau, githeri, nyama, anything unataka.
Biriani.
Hapana, hii ni ya coast, sijui biriani.
Imagine najua kupika na hujui. Tutasaidiana aje?
But si unanifunza, hii mambo tunasaidiana.
Hmm? Sasa nikufunze tena. Mi respect unajua.
Okay, so in short sijakubamba like kila kitu.
Kwangu si tuition. Hujakuja tuition.
Okay, ni sawa but hizi vitu tunasaidiana. Si eti najua kupika kila kitu.
Sasa tunasaidiana.
Kuna vitu zingine you just help your wife.
Nitakusaidia kuoga, kujipanguza.
So na prefer unisaidie kuoga but usinisaidie kupika.
It's your own cassava to chew. Like kama umekulia huko kuanzia nursery ukakuwa na madhe hujui kupika, mimi nitakufunza. Kama uko umeshindwa kujishika, mimi yeah, unajua kupika yes, but ni vitu zingine ndio ukasema like nikufunze.
Sijasema sijui kupika, niko hujani understand. Ni biriani pekee. Ni biriani pekee ndio sijui.
Ndio mimi sasa nasema hiyo word like sija.
Okay, basi tutakula basi vitu najua kupika. Tutakula hizo pekee.
Okay, mimi niko choosy, si chakula yote nakula.
Bro, mimi sijui cha unasema na mimi hujanibamba. Honestly, hii date agenda venye nilikuwa nimeplan.
Uko na plan aje by the way?
Like nilikuwa nimeplan nitapata mtu understanding, mtu romantic, mtu mwenye atanielewa, but si mtu wa kuniweka hapa na kunitusitusi by the way.
Okay, romantic unaweza enda Europe.
Acha niongelesha vibaya. No, you are being rude.
Sijakuongelesha vibaya.
No, niongelesha vibaya.
What the fuck? Anyway, like hao mademu sielewi shida, mbona amenimwagia maji? Juu nimemwambia ajue kupika. Anyway, ni sawa tu. Mi huyo dem siwezi mweka hadi kwa nyumba. Dem gani ananimwagia hadi maji? Nimeenda nimeweka style yangu fiti, anakuja ananimwagilia maji. Anajua ni shilingi ngapi hii nimespend hiyo yote. Apeleke ufala wake na siwezi date deka huyo. Dem like huyo hadi tunaweza pigana kwa nyumba. Honestly, mi siwezi kaa deka huyo. Siwezi. Ah, siwezi. Na siwezi enda na date ingine na yeye.
According to mimi hiyo date haijaenda vile nilikuwa nimeplan. First of all amenibo, amenitusi, ati ananiambia nimechongwa chongwa, hataki madem kama sisi. Mimi hata kuna bahati sana singemwaga hiyo food. Vile tu nilikuwa nasikia njaa, ningemwagia hiyo food yote. Akwende na huko. Hata siwezi mdate hata siwezi enda date ingine na yeye. That's nonsense.
Yo my people, kama unavyoona niko peke yangu, which means sijapata dem.
Demu ambaye nilikuwa nataka, sadly hakuna, cause demu wa kwanza amekuja, ameona, amekuja kwanza yeye anakaa ni church girl. Okay, iko sawa, sina shida na church girl, na hiyo church girl wake, but vitu ananiambia haiwezi, like siwezi juu ni mimi, like yeah. Wa pili ndo huyo amekuja na kitu fupi. Nili expect anakuja na dinnerware, anakuja na boots. Okay, hajanibamba though ni karembo and nyuma amejibeba, si uongo. Alafu huyu watatu bana, hey, makasiriko. I hope mmeona kitu hadi amenimwagia maji. Amemwagia seli yangu ya 3000. Nimespend 3000 hapa, amemwagia maji. Anyway, acha nalituka panga. Yeah.